Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika wizara hii nyeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na TANESCO na muda ukiniruhusu nitaenda maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge ambao tuliokuwa katika bunge hili na ripoti mbalimbali za kamati, ikiwepo kamati ya mashirika ya umma ambao mimi nilikuwa mjumbe, mwenyekiti wangu alikuwa Mheshimiwa Zitto Kabwe, tulizungumzia namna gani TANESCO inajiendesha kwa hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani, TANESCO ilikuwa ikipata hasara bilioni 124. Baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, TANESCO inapata hasara bilioni 346. Na hasara hizi zinatokana na upungufu wa maji, wa uzalishaji umeme pamoja na gharama za uendeshaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sio hapo tu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ametoka kuelezea madeni ya TANESCO. Madeni ya TANESCO yamepanda kwa asilimia 23 kabla ya serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani, kutoka bilioni 738 mpaka bilioni 958. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya si maneno ya Ester Bulaya. Ukicheki ripoti ya CAG na imesema kabisa madeni haya hayana uwiano kati ya mali ya shirika la TANESCO pamoja na madeni. Kwa namna nyingine TANESCO imefilisika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati haya yanatokea, kulikuwa na ushauri wa kamati yetu chini ya Mheshimiwa Zitto Kabwe wa mashirika ya umma na taarifa mbalimbali ya serikali. Kulikuwa na mikakati mbalimbali ambayo nchi mbalimbali inafanya kwamba ili shirika ni wakati mwafaka sasa likagawanywa, yakawa mashirika mawili, likawa linadili na masuala ya uendeshaji na masuala ya uzalishaji. Dunia nzima inafanya. Leo hii tusingekuwa tunaendelea kuzungumza umeme wa kwenye vibaba wakati tuna plan kuwa na nchi ya viwanda. Leo hii Hong Kong hawasherehekei miaka 50 ya uhuru, wanasherehekea miaka 50 umeme hata siku moja haujakatika kwenye nchi yao, kwa sababu wana mipango mizuri katika uzalishaji na usambazaji. Sisi hatutakuwa wageni. South Africa wanafanya, jirani zetu Kenya wanafanya, na hii mikakati ipo. Kwa nini serikali ya awamu ya tano hamtaki kufanya? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mambo haya yanafanyika, TANESCO, hapo sijaenda deni la Standard Chartered ya euro zaidi ya milioni 10 na gharama za kesi takribani bilioni 7.5, hilo naliacha, wataongea wengine. Wakati haya yanafanyika na hali ya TANESCO ilivyo dhaifu hali, Mheshimiwa Mwenyekiti, TANESCO pia inashindwa kukusanya madeni makubwa. TANESCO inaidai hospitali ya Tumaini dola za Kimarekani milioni 9.4 sawa na bilioni 18 za Kitanzania, na ni kodi ya pango. Tangu mwaka 1998 hawajawahi kulipa. Kulikuwa na kesi mahakamani. TANESCO imeshinda mwaka 2016 na maamuzi ya mahakama yanasema hivi: waondoke na kisha walipe TANESCO hizi fedha. Mpaka hivi tunavyozungumzia, mbali na maamuzi ya mahakama, TANESCO haijachukua hatua yoyote, mbali ya kuwa mufilisi wanahitaji fedha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine, TANESCO kwa masikitiko makubwa Imeingia mkataba, imetoa zabuni kwa mzabuni asiye na vigezo, kinyume na mkataba. Masharti ya mkataba yanasema hivi: mzabuni awe na uzoefu wa miaka 5. Lakini sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyo mzabuni mwenyewe ana leseni ya kusambaza pembejeo, yani majembe, mbolea. Kazi aliyopewa ya kusambaza nguzo ya umeme, na kashakula dola milioni 1, zaidi ya bilioni 200, zaidi ya bilioni 2. Mkataba unasema awe na uzoefu wa miaka 5. Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kinyume cha sheria namba 3 ya mwaka 1972 ya leseni na biashara. Serikali ya awamu ya 5. Aibu, shame. Shame. Sasa haya tukiyasema tunasema kwa sababu tunapenda nchi yetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yetu sisi wabunge kushauri na kuisimamia serikali ifanye kazi yake ipasavyo kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Tunalipenda taifa hili, hatuhitaji deni la taifa liongezeke kwa sababu hakuna mipango thabiti ya kuivusha nchi yetu. Ukiona mpaka wengine tunasema hivi, yametuchosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda mbele, anapeleka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.